Mr. Speaker, how are you? Hello, how are you? Sheila, habari yako? Hello, how are you? Habari, habari.
Madam Susan, the head teacher of the institution.
Okay.
Yes.
Nini shule?
Sidika.
Haya, tarudia hapa.
Sidika Comprehensive School.
Masara. Mr. Speaker, how are you? Hello, how are you? Sheila, habari yako? Hello, how are you? Habari, habari.
Madam Susan, the head teacher of the institution.
Okay.
Yes.
Nini shule?
Sidika.
Haya, tarudia hapa.
Sidika Comprehensive School.
La kumbukumbu, laying of the foundation stone. Mheshimiwa Rais anawekelea jiwe sasa ili kuhakikisha kwamba nyumba zetu za bei nafuu hapa Sori zinaendelea kujengwa. Wapi makofi mabibi na mabwana ya Mheshimiwa Rais?
Wapi shangwe na vigelegele mabibi na mabwana? Hongera sana Mheshimiwa Rais kwa kuwekelea jiwe la msingi hapa eneo wakilishi bunge la Nyatike sehemu ya Sori. Ni dhahiri shahiri kama unavyoongoza taifa la Kenya kwa ustadi, ndivyo navyoliekelea hile jiwe kwa ustadi mwingi sana na kuhakikisha kwamba liko imara kama anavyoliongoza taifa. Tumshangilie kwa makofi tena Mheshimiwa Rais wetu. Wapi tutam ya William Ruto? Wapi tutam Nyatike? Wapi makofi ya Daktari William Ruto?
Affordable housing. The Sori Affordable Housing Project in Nyatike constituency, in 20 acres of land, comprises of 4 building blocks of 4 typologies. That is block A going up, ground plus 9, block B, ground plus 9, block A, ground plus 14, and block C, ground plus 14, with a total units of 748. And Your Excellency, some social amenities which will be contained in the project include a kindergarten, a commercial stores of 16 in number, a powerhouse, garbage receptacle, pump house, and a guardhouse. Your Excellency, we expect to create 10,000 jobs with this project in the region. And these are visual impressions of the project, which will be oriented to overlook the lake and the hilly landscape, Your Excellency.
Baada ya kuelekezwa kwenye michoro ya nyumba zetu, hivi sasa Mheshimiwa Rais atafungua bamba, unveiling of the plaque. Fanfare. Wananchi tumpongeze kwa makofi baada ya kufungua bamba. Tuendelee kumpongeza
Mheshimiwa Rais, mimi miezi miwili iliyopita nilikuja hapa Nyagorjope. Hapa Nyagorjope nilikuja 2 months ago kwa ajili ya mambo ya stima. Mimi najua hao wangwana wengi wao bado wako gizani. Kweli au sio kweli? Kweli au sio kweli? Na mimi naendelea kufanya kazi kwa karibu sana na rafiki yangu mbunge Mheshimiwa Tom Odege na gavana wenu Ochilo Ayacko ili tulete stima ifikie kila boma. Hiyo ndiyo uamuzi ya Mheshimiwa Rais William Ruto, na sisi tunasonga na yeye mbele. Mheshimiwa Rais, sisi tunaendelea kukushukuru sana. Tunaendelea kukushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa yale mazuri unaendelea kutendea sisi kama watu wa eneo hili. Mheshimiwa Rais, kama haingekuwa wewe, hii maneno ya maendeleo tunaona wakati huu ingebaki tu ndoto kwetu kama watu wa eneo hili. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, asante sana. Hao wananchi mnasema namna gani? Ruto aje? Mheshimiwa Ruto aje? Asanteni sana, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki.
Kwanza Mheshimiwa Rais, mimi nataka niseme asante sana kwa kufika hapa Sori. Na mimi nataka nikumbushe tena wananchi wa hapa, wananchi wa Nyanza, wananchi wa Migori wameshaamua watakupea tamu ya pili. Ama namna gani? Sisi hatuwezi fuata watu wa ukabila, hatuwezi kufuata wale wanatuchocheza. Sisi hatutaki watu wa porojo. Mtu akiamuka fikira zake zote anafikiria tu Mount Kenya, mlima, asubuhi mlima, mchana mlima, usiku mlima. Akili yake imekwama kwa mlima. Sisi kama watu wa hapa tunataka kiongozi ambaye anajali maslahi ya Wakenya wote. Kiongozi mwingine amekwama sehemu yake. Hata wakati alikuwa makamu wa rais alikwamia sehemu zake. Sisi tumeamua, Mheshimiwa Rais, tutakufuata mpaka 2032. Utakuwa rais wa Kenya mpaka 2032. Na ikifika 2032 hata sisi Tumekomaa na tutaenda Kenya yote na tutafute kura hata sisi tuongoze nchi. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, mimi ukishasema ni amri, nitakusaidia kutafuta pesa ile umesema yote lazima tutekeleze. Jothurwa, Jothurwa.
And apron area. This is a new terminal building which we want to do, plus the parking and access road on the side. This is a zoom of the layout up here, where we have the runway, the apron, and the terminal area. Going to the specific designs, we have designed the airport as the terminal building for future expansion, and specifically this airstrip receiving international passengers. We decided to have a terminal that is able to serve both domestic and international passengers. We have, and then they'll be able to, domestic ones will depart from here. The international ones will go through the customs and immigration, and finally they will also be able to depart from here.
Ni wengine tumruhusu Mheshimiwa Rais pamoja na wachache kuweza kukagua mradi huu. Tafadhali. Hivyo basi ni mradi ambao utakuwa muhimu sana kwa ajili ya kuinua uchumi wa eneo hili. Hivyo basi watu wa Kuria tuwe tayari, watu wa hapa Migori tuwe tayari kumpokea Mheshimiwa Rais ambaye anaendelea na ukaguzi wa mradi huu. Mradi muhimu sana, mradi utakaoinua eneo hili kiuchumi, mradi utakaowasaidia wakazi wa eneo hili na kuweza kualika zaidi wawekezaji. Mheshimiwa Rais anaendelea kutangamana na wafanyakazi ambao wamepata fursa ya kufanya kazi katika mradi huu. Watu wa Migori tuwe tayari kumpokea Mheshimiwa Rais. Wapi vigelegele?